Mgomo wa madaktari ukizidi kuibua maswali katika Wizara ya Afya na kuhatarisha huduma za afya nchini. Washikadau katika Wizara ya Afya walifanya mkutano na kamati ya kutetea maslahi ya madaktari nchini KMPDU ulioongozwa na mkuu wa wafanyikazi Felix Koskei ili kuzungumzia jinsi ya kutatua masuala yaliyowasilishwa na madaktari nchini na jinsi ya kusitisha mgomo.
There are certain issues that perhaps are or are in CBA that requires some rethinking and some implementation plan. Because the CBA was signed, it is legal, it is binding.
Felix akizungumzia kuhusu swala la madaktari wanafunzi, amesema kuwa wamekuwa wakifanya kazi nzuri katika hospitali nyingi na hivyo swala la kuwaajiri na kuwalipa linashughulikiwa kwa kasi. Akiongeza kuwa serikali imo mbioni kuhakikisha kuwa madaktari ambao wamemaliza masomo yao watapata nafasi ya kuajiriwa na kufanya kazi.
But having had discussions this tonight and realizing that these doctors are even manning hospitals almost alone. You may have one consultant and so many interns running the hospital on their own, carrying out procedures and the rest. We want to separate the two, that the government is committed to ensuring that all the doctors that graduate are given a chance to practice and to work in hospitals.
Kamati ya kutetea maslahi ya madaktari nchini KMPDU ikishauriwa kukubali kufanya mkutano na Wizara ya Afya ili kuzungumzia mishahara ya madaktari.
We are encouraging the union to rethink their position and accept to come back to the table and discuss and agree on how we can all manage to bring these doctors on board.
Madaktari waliogoma wakishauriwa kurudi kazini huku wakihakikishiwa hakutakuwa na hatua yoyote itakayochukuliwa dhidi yao.
What I want to urge the union, wherever they are, and all the doctors and the interns, wherever they are, is that the court stayed the strike. They are expected and they are supposed to be at work. And we are urging all of them to report to work, carry on their normal duties as we are sorting out matters that have been brought to the table.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya kutetea maslahi ya madaktari nchini Davji Atellah amekanusha semi za serikali na Wizara ya Afya akisema kuwa hakuna makubaliano yoyote yaliyoafikiwa na mgomo ungalipo.
Strike is still on as we discuss those things because as a union we only call strikes after meeting our National Advisory Council and having a return to work formula, which we don't have. So there's no any document showing that we have had agreement on any of the articles that we put there for as the notice of the strike or as the strike notice so far.
Mary Kyalo, Undugu TV.